Naam, wakiwa hai au wametangulia mbele za haki, kwa mujibu wa sharti au shurut za dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, tunatakiwa mwanzo tuanze kuwaombea wazazi wetu kabla ya kujiombea sisi wenyewe. Lakini kadhalika wa an a'mala salihan tarda, ya kwamba kadhalika vile vile tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika riziki atakayotupa, kwa riziki hiyo itusaidie kufanya yaliyo ya kheri anayoyaridhia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kisha wa adkhilni fi ibadika as-salihin birahmatika fi ibadika as-salihin. Lakini kadhalika natamwambia Mwenyezi Mungu tuingize katika orodha kwa rehma zako ya Mwenyezi Mungu ya waja wako walio wema katika hali za namna hiyo. Kwa sharti zipo kadhaa ambazo zimeelezwa na wanavyuoni katika hali za aina kadhaa. Sasa ukiitazama hii dua ina maarifa fulani ambayo kwa maarifa hayo yakifanyika vizuri kwa kila mmoja, basi Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia kila mmoja anachokitamani kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Maarifa yanakuja hivi. Hii aya au hii aya ambayo iliyobeba dua ya Nabii Suleiman bin Daudi, ukihesabu kalimatuha, maneno yake kuanzia pale ilipoanza dua, ikianza rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai mpaka mwisho ibadika salihin, utakuta maneno haya ni maneno 19, maneno 19. Lakini kadhalika vile vile ukiitazama aya yenyewe iliyobeba dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, utakuta ni aya namba 19. Kwa nini iwe na maneno 19 na kwa nini iwe ni aya namba 19 katika Suratu Namli? Maana yake ni hii. Ukitazama kuna kitu kinachoitwa miftahu kulli khairin, kuna kitu kinachoitwa ufunguo wa kila kheri. Na tunaposema kheri maana yake ni riziki, mambo mazuri mazuri yanayopendeza, basi ndiyo maana ya kheri katika hali za namna hiyo. Sasa ufunguo wa kila kheri ni bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi arrahmani arrahim ni aya au ni maneno ambayo yamejengeka kutokana na harufi 19. Alafu tunaona dua ya Nabii Suleiman bin Daudi nayo imetengenezeka kutokana na maneno 19. Na tunaona rakmul aya, namba ya aya yenyewe iliyobeba dua ya Nabii Suleiman bin Daudi, kwa kuanzia pale kwenye dua yenyewe unakuta ni aya namba 19. Kwa nini zikawa 19, 19, 19? Ili watu tufaulu lazima 19 ya kwanza, 19 ya pili na 19 ya tatu. Ukizijumlisha hizi hisabu na kwenda kimaalumati kidogo, utazigundua hisabu inakuja namba 57. Nini maana ya 57? Maana ya 57 tunakwenda katika sura ya 19, kwa maana surati Maryam 57, tunakwenda aya namba 57, ambayo hii aya namba 57 tunaita ayatul fathi wa ayatut tawsi'i, yani ni aya sasa inayokwenda kwa uwezo wake Allah kufunguka kwa riziki za watu, na ndio aya ambayo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyobeba kufanya wasaa, kwa maana riziki za watu ziwe kwa wingi kutokana na njia za utafutaji wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Aya hiyo inasomeka hivi: warafa'nahu makanan aliyya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema warafa'nahu, na tukampandisha tukamnyanyua, makanan aliyan, katika makani au kwa maana katika sehemu au daraja ya hali ya juu katika hali za aina kadha. Maana yake dua ya Nabii Suleiman inatupeleka katika tarfii, yani kupanda kutoka katika hali duni na kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tumeamua kuifanya dua hii, huenda kwangu na kwa ndugu yangu pia anayetufuatilia kwake ikawa ni sababu ya kupanda kiuchumi, ikawa ni sababu ya kufanikiwa katika riziki anayoitaka, ikiwa ni watoto, ikiwa ni wake, ikiwa ni waume, ikiwa ni kila kilicho kizuri ambacho Allah anakiridhia, lakini kadhalika mipango ya kazi zetu, kazi zenyewe, biashara, idara mbalimbali, viwanda, kampuni mbalimbali ambazo tunazozimiliki, basi Allah ajalie pia uzalishaji uwe mzuri na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kama yalivyokwenda vizuri kwa Mtume Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam.
Mtazamaji, natumai umeweza kumsikia Sheikh vizuri kabisa akielezea dua hiyo itakavyokuwa, na jina lililopewa dua hiyo ni dua ya Suleiman bin Daud.
Tayyib, tayyib.
Haya, wewe ushawahi kuisikia hiyo dua? Sheikh, labda tuambie watu ambao wanaotakiwa kushiriki kwenye hii dua wanatakiwa ni watu wa aina gani?
Naam. Sahihi kabisa. Al-akhi Sheikh Aisha, Sheikhati Aisha Mpatila, ni kwamba watu ambao wanaotakiwa kushiriki katika dua hii ni wote, kwa maana wanawake kwa wanamume, watoto kwa wakubwa, vijana kwa wazee, wote wanaruhusiwa kushiriki katika dua. Na hii dua ina kitu kinachoitwa kujisajili pia au kujiunga. Tunaposema kujisajili, maana yake zipo namba ambazo mtu anaziona hapo katika skrini yake.
Hapo chini zinapita.
Naam, katika hizi namba ndio anaweza kutupigia tukampa utaratibu uliokuwa mzuri wa namna gani anaweza kujisajili ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa tunaamini ni dua aliomba Nabii Suleiman, na tunaamini Allah subhanahu wa ta'ala hakumwangusha Nabii Suleiman, bali alimpa alichokiomba, basi nasi tunataraji Mwenyezi Mungu hatatuacha, bali atatupa kile ambacho tunachokiomba. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, na hasa ukisoma hadithi ya Abu Hurairata radhiyallahu anhu qal, yeye amesema qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammad anasema, ma min rajulin yad'u biduai illa stujiba lahu, hakuna mtu yoyote miongoni mwa watu atakayefuata taratibu zilizokuwa bora za kumwomba Allah kisha akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo analolitaka, illa stujiba lahu, isipokuwa mtu huyu atachovuna katika maombi atakayoomba ni kujibiwa na kupewa na Allah subhanahu wa ta'ala kile anachokiomba.
Ndio.
Sasa majibu yanakujaje? Hapa nataka nitanabaishe watu waone majibu ya dua namna yanavyokuja biidhnillah.
Naam.
Mtume akasema, fa imma an yuajjila lahu fi dunya au an yuajjila lahu fi dunya. Imma Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kamfanyia haraka kumpa malipo ya dua anayoomba hapa duniani. Mathalan, mtu ameomba Mwenyezi Mungu ampe kazi, basi Allah anaweza akampa kazi kwa haraka sana hapa duniani. Wa imma an yuakhira lahu fil akhirah, na inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akamcheleweshea, yani kile alichokiomba Allah akamcheleweshea akaenda kumpa akhera. Kama aliomba hali nzuri ya hapa duniani, inawezekana pia akacheleweshewa, lakini akapata hali nzuri akhera, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imma an yukaffara anhum min dhunubihi, lakini inawezekana labda mtu ameomba maisha mazuri katika uzuri ambao aliutaka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akafanya tukio la kumsamehe madhambi yake tu huyo mtu. Unajionaje ukiwa wewe umesamehewa madhambi yako katika zile zalal, kule kuteleza teleza mara kwa mara? Nafikiri ile ni zuri zaidi kuliko kupewa kipato katika hali za.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Tunasema biqadari ma daa, tena atasamehewa kwa kiasi au kiwango cha namna anavyoomba kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ma lam yad'u biithmin, hata ikiwa kama mtu haombi madhambi au qati'ati rahmi au kukata udugu, yani kuvuruga udugu baina yake na mtu fulani, ikiwa haombi hivyo Allah subhanahu wa ta'ala humpa.
Kuvuruga.
Au yastaajila yaqul, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa yule ambaye hafanyi haraka haraka kusema maneno haya. Unajua pia katika dua wapo watu wanakosa kujibiwa dua zao kwa sababu ya maneno yao wao wenyewe. Yupo mtu anasema da'utu rabbi famastajaba li, kafanya dua hajaona matokeo, anasema mimi nishamuomba sana Mungu lakini sijaona chochote. Sasa ukiharakisha kusema maneno ya namna hii.